Kujaliwa mtoto bila shaka kwa familia nyingi ni baraka, lakini baraka hii huenda itakuja baada ya wakati uliotarajiwa. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, karibu watoto milioni 15 huzaliwa njiti, yaani kabla ya muda wao kufika. Wengi huwekwa kwenye vitanda maalum vinavyowasaidia kukua kama kawaida na huwa na joto, lakini vifaa kama hivi ni nadra sana, hususan katika jamii zinazoishi kwa umaskini. Vitanda kama hivi havipatikani na hakuna miundombinu kuweza kuzimudu.
This is the reason why the kangaroo method is gaining popularity in Africa.
Mbinu ya mama kumkumbatia mwanawe mchanga kifuani maarufu kama Kangaroo Method imekuwa maarufu sana barani Afrika ili kuokoa maisha ya mtoto aliyezaliwa njiti.
It consists of holding a baby with skin-to-skin contact, and it has the advantage of strengthening the bond between a mother and her child.
Hospitali kuu ya Treichville iliyoko mjini Abidjan, Ivory Coast, imekuwa ya kwanza nchini kutekeleza mbinu hii ya kangaroo.
I am here in Abidjan, Treichville Hospital, where this method was first applied.
Tunaandamana na daktari wa watoto kufahamu kuhusu mafanikio ya mbinu hii.
The pediatric staff offered me a guided tour to see what is happening here. Follow me.
Daktari Lassane Cisse ndiye mkuu wa kitengo cha utabibu wa watoto katika hospitali ya Treichville. Ni katika kituo hiki cha afya ambapo mbinu hii ya kuwakumbatia watoto njiti kifuani ilianza kwa kipindi cha muongo mmoja sasa. Kitengo maalum cha watoto wanaozaliwa kabla ya muda wao kufika kimewapokea wanawake 10.
Il faut savoir que la méthode kangourou est basée sur trois
Mbinu hii ya kangaroo inahusisha hatua tatu. Kwanza, kumkumbatia mtoto kifuani na lazima mtoto na mama waguzane ngozi zao kifuani. Hatua nyingine ni kumnyonyesha mtoto.
de préférence la mère. Ça, c'est la première
Yanapofanyika mambo haya mawili, mbinu hii ya kangaroo inakuwa rahisi sana. Hatua ya mwisho ni pale mama na mtoto wanaporuhusiwa kurudi nyumbani.
une sortie précoce ou bien une sortie appropriée.
Mtoto anakuwa njiti wakati akizaliwa kabla ya wiki 37 za ujauzito. Shirika la Afya Duniani linasema asilimia 60 ya watoto wanaozaliwa kabla ya muda wao kufika huwa barani Afrika na kusini mwa Asia. Mataifa yanayoongoza na watoto njiti Afrika ni pamoja na Nigeria, ambapo watoto zaidi ya 700,000 huzaliwa kabla ya muda wao kufika, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiorodhesha watoto njiti zaidi ya 300,000. Ni mataifa mawili tu Afrika ambayo yako na asilimia 15 ya watoto wanaozaliwa kabla ya muda wao kufika. Nchini Ivory Coast, asilimia 14 ya watoto huzaliwa njiti. Ni vipi mbinu hii ya kangaroo hufanya kazi? Mezan Marie Jose ni mmoja wa wauguzaji na anaeleza jinsi mama anavyoweza kufanya mbinu hii mwenyewe.
Nous avons ce pagne-là qui est de forme rectangulaire.
Tuko na kitambaa hiki ambacho kina pande nne na kila upande una kamba. Mama hujifunga kitambaa hiki na kufunga pande moja kiunoni, kisha unamweka mtoto hapa. Ukishafanya hivyo, mama anachukua kamba mbili na kuzipitisha karibu na makwapa na zinafungwa pale mgongoni.
Elle va le nouer au niveau de la hanche. Et ici constituera la base. C'est là que tout va partir.
Kile kitambaa jinsi kilivyofungwa kinakaa mfuko. Unamweka mtoto pale na kumkumbatia kwenye kifua chako.
Après,
Hii ndiyo kangaroo, na mama anaweza kusalia na mwanawe usiku na mchana. Hata anaweza kulala na mwanawe akiwa pale kifuani.
Marie Jose anawashauri wanawake kutokuwa na wasiwasi wakati wanapojifungua mtoto kabla ya siku zake kufika, na badala yake wawe jasiri ili kusaidia kuokoa maisha ya watoto njiti.
un croisé dans le dos et on mettra notre nouveau derrière
Kutokana na uzoefu wangu katika kitengo hiki cha watoto wachanga, nimekuwa na washauri wanawake umuhimu wa kuwachunga watoto wao, hasa wanaozaliwa kabla ya muda wao kufika.
ainsi
Nawapa matumaini kwamba hao watoto ni sawa na watoto wengine wanaozaliwa katika mazingira ya kawaida.
Voilà.
Maman Jose alijifungua mwanawe wa kike mwaka uliopita. Hata hivyo, mwanawe alikuwa njiti na alihudumiwa kwenye kitengo hiki.
Le temps que nous avons passé
Muda wote nilipokuwa katika kitengo hiki, nilipata kuwa karibu sana na mwanangu, ilinifurahisha. Na pia kama wanawake wengine tulikuwa na furaha pamoja. Hii ni kwa sababu tulishuhudia watoto wetu wakikua. Mara ya kwanza nilishuku hii mbinu kwa sababu mwanangu alikuwa mdogo sana. Nilishangaa vipi ataanza kukomaa. Hata hivyo, nilianza kuwa na matumaini na mbinu hii. Madaktari walitueleza jinsi ya kufanya.
Elle est venue tout en forme.
Hii leo anasema kilomita kadhaa kutoka hapa ndipo hospitali ya Cocody iliyopo. Mtabibu mkuu hapa Profesa Folke ni mmoja wa waanzilishi wa mbinu hii ya kangaroo nchini Ivory Coast.
La méthode de soins kangourou, c'est une façon pour les mamans de participer aux soins de leur enfant.
Mbinu hii ya kangaroo inastahili sana kwa sababu inamshirikisha mama katika kumlea na kuokoa maisha ya mwanawe, hasa wakati mtoto anapokuwa na tatizo la joto mwilini anapozaliwa.
Et c'est vraiment une méthode idéale quand l'enfant ne pose que des problèmes de régulation de sa température. Et vous savez, ici, nous Nous sommes dans des pays aux ressources limitées, avec une forte mortalité néonatale et surtout les prématurés.
Unafahamu pia katika mataifa yetu maskini hatuna rasilimali za kutosha, na hii inachochea sana vifo vya watoto wachanga na hasa njiti.
Et on n'a vraiment pas de couveuses pour les prendre en charge.
Hatuna viangulio, yaani mashine muhimu za kuwatunza watoto njiti.
Et même quand on a des couveuses, il y a des problèmes de maintenance technique de ces couveuses.
Hata katika vituo vilivyo na vifaa hivi, gharama yake ni ghali sana.
Les couveuses sont en panne, et pour vous le dire. Donc on a du mal à entretenir ces couveuses-là parce que c'est un coût.
Kama sasa kuna baadhi ya viangulio vilivyoharibika na hatuna fedha za kuvikarabati.
Et l'enfant, il connaît sa maman.
Bahati tulionayo ni kwamba kutumia mbinu hii, mtoto anakuwa karibu sana na mama yake na hivyo anahisi moyo wa mama na joto pia.
Il a entendu les gargouillements, il a entendu les battements cardiaques. Donc le fait d'être avec elle, ça le réconforte. Et il va grossir plus rapidement. On peut vous le dire, hein, ils ont 15 à 20 grammes par jour.
Hii inasaidia yule mtoto kukua kwa haraka.
Donc ils sortent plus facilement. Ça réduit même la durée d'hospitalisation et ça permet à la maman de commencer les soins ici et de poursuivre les soins à la maison.
Kupitia utunzaji wa kangaroo, mtoto huongeza kati ya gramu 15 hadi 20, na hii huwafanya mama na mwanawe kuruhusiwa kurudi nyumbani haraka.
En tout cas, les résultats sont tellement spectaculaires que je pense que quand vous allez les interroger, elles-mêmes vont sur comprendre pourquoi c'est bénéfique pour elles d'avoir ça.
Inampa nafasi mama kumtunza mwanawe hata akirejea nyumbani. Pia nataka kushauri kangaroo haipendekezwi kufanywa na mama mzazi pekee.
Donc on a constaté que nous, on n'avait pas. On n'était même pas engagés dans ces soins alors qu'on était vraiment des gens qui avaient le plus besoin d'avoir ces soins-là.
Hata baba mtoto anaweza kumkumbatia mwanawe wakati mwingine, hata bibi anaweza kumsaidia mama mtoto ikiwa atashindwa kufanya vile kutokana na sababu za kiafya.
Parce qu'au départ, quand on commençait au bloc néonatal, et puis en kangourou, c'est pas que maman, hein, même papa peut venir en kangourou. Si la grand-mère a été sensibilisée que maman ne peut pas pour une raison X ou Y, la grand-mère peut venir en kangourou.
Ukweli ni kwamba mbinu hii inasaidia kuleta familia pamoja.
Profesa Folke sawa na Daktari Lassan wanaridhia kwamba mbinu ya kangaroo inaokoa maisha ya watoto wachanga Afrika na inastahili kutumiwa na wengi.
Matumaini yetu ni kupata vitanda vingi kwa sababu tunapokea wanawake wengi ambao hujaliwa watoto kabla ya muda wao kufika.
Et notre espoir, c'est qu'on ait plus de lits, parce qu'il y a plus de demandes.
Quand on compare la prise en charge
Ukilinganisha mbinu ya kangaroo na kumweka mtoto kwa incubator, kangaroo ni bora zaidi. Kutokana na utafiti uliofanywa, imedhihirika mbinu ya kangaroo ina manufaa mengi kwa mama na mtoto.
par rapport à la méthode ancienne qui était la couveuse.
Na shauri nchi maskini ambazo hazina rasilimali za kutosha kukumbatia mbinu hii.
Et fort de cela, toutes les études qui ont prouvé